Kero kubwa ya kupatikana kwa mbadala wa njia mara baada ya njia ya ndani ya reli ya SGR kufungwa na wananchi kuona sintofahamu ya kwamba wanapita wapi. Kamati ya usalama imebaini yafuatayo. La kwanza, imebaini ni kweli hakuna njia mbadala ambapo wananchi wanaweza wakapita wakati njia hii ya ndani ya SGR imefungwa kuelekea uzinduzi na kupisha muundombinu huu wa reli. Kwa hiyo hakuna mbadala wa hiyo, na hivyo umeleta sintofahamu kubwa kwa wananchi. Lakini pia imebaini plani ya ujenzi pamoja na kuzingatia vivuko vingine ambavyo viko kule, lakini bado umuhimu wa uwepo wa barabara na kivuko hichi haukuzingatiwa ukilinganisha na idadi kubwa ya wananchi inayotoka upande wa pili kwenda upande unaofuata. Lakini pia kamati ya usalama imebaini taasisi zetu za TARURA na TRC kama taasisi za serikali ambazo zina jukumu la kuhakikisha wakati muundombinu huu mkubwa ambao umetumia thamani kubwa ya fedha ya serikali unawekwa, kulipaswa kuwe na mbadala katika taasisi zote hizi, washirikiane kuhakikisha unapatikana mbadala. Maelekezo kwa niaba ya kamati ya usalama katika kuelekea uzinduzi huu wa reli hii kubwa kisasa ambayo imegharimu fedha nyingi na miundombinu imegharimu fedha nyingi. Nitoe maelekezo kwa TARURA, nitoe maelekezo kwa TRC, wote kwa pamoja kama taasisi, pasipo kutupiana mpira, wote kwa umoja wao kuhakikisha ndani ya siku tatu hali hii inatatuliwa mara moja kwa haraka kabisa, kuondoa changamoto hii ya kupatikana kwa mbadala wa njia ili kuweza kufunga hii njia ya reli tayari kwa uzinduzi. Kwa sasa tunaona mawasiliano yamekatika, manake mwananchi upande wa pili ameshafungiwa fensi, lakini upande ule hana uwezo wa kupita. Kwa hiyo tunaona hiyo hali kiusalama haileti afya katika eneo hili. Haya yote tunayoyafanya wakayatekeleze ndani ya siku tatu na watoe mrejesho kwenye kamati ya usalama ya wilaya juu ya utekelezaji wa maagizo haya kwa pamoja, sio kwa mmoja mmoja, kwa pamoja bila kutupiana mpira. Hatua hii itasaidia kurejesha amani, utulivu kwenye eneo hili, lakini pia itasaidia kurahisisha huduma ya usafiri kama unavyoona hapa sasa. Wanapita kwa sababu tumefunguliwa, lakini vinginevyo hawaelewi pa kwenda. Na mimi nitumie nafasi hii kukemea wananchi wote ambao wanafanya mchezo wa kuchimba mashimo huko na kutafuta kupita kwenda kwenye plani B. Huu ni mradi mkubwa, umetumia gharama kubwa, una miundombinu mgeni kabisa wa reli ya umeme ambayo inakwenda kwa kasi. Kwa mchezo huu ambao wameuanza wa kutafuta njia kwenda huku, maana yake unaweza kuhatarisha pia usalama wa maisha yao. Niwaombe kutumia nafasi hii kuwa watulivu. Serikali imesikia kilio, inafanyia kazi kilio na itachukua hatua stahiki kuhakikisha reli inakuwa salama na miundombinu yake, na nyie wananchi mnakuwa salama na shughuli zenu ziende kama ambavyo serikali inapanga.